Dropping in 3. Dropping in 3. Dropping in 3. Dropping in 3. 3. Dropping in 3. Dropping in 3. Dropping in 3. Dropping in 3.
Dropping in three. Dropping in three. Dropping in three. Dropping in three.
Naitwa Haruna Shomari Kaganga kutokea Kapalangao. Mimi ni mwanachama wa Chama Lauta. Nilipata taarifa kwenye redio. Baada ya kusikia matangazo, nikaa nimemtafuta kiongozi, nikaongea naye. Baada ya hapo nilipofika, akanipa muhtasari, nikasoma. Akaniuliza una idea gani? Nikamwambia sina idea yoyote. Unatamani kujifundisha idea gani? Nikamwambia ufundi rangi. Basi akasema haina shida, akanipa fomu. Baada ya kunipa fomu nikazijaza. Nilipomaliza basi nikaendelea na kazi, na mpaka sasa naendelea na kazi. Namshukuru Mungu kwa kweli, kiongozi wangu ni mtu safi, ni mtu mwenye kumweleza mtu kuna tatizo tunaelekezana, na vile vile ni mwingi wa kutoa ushauri panapokuwa tatizo lolote kwa ajili ya manufaa ya kazi yetu, kwa sababu mimi kama mimi siwezi nikakosea, mwenyekiti ananiangalia, au kama akiwa kiongozi wangu ambaye ananifundisha kwamba bwana fanya kazi hii alafu nikaenda tofauti, lazima nifuate maelekezo ya mwalimu wangu ananifundisha. Maana mwalimu ni kama uko darasani, mwalimu akwambia andika hivi, andika hivi, unaandika nawe mwenyewe na unafuata, baadaye anakuja kusahihisha. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli, kiongozi wetu yupo vizuri na bado tutaendelea kufanya kazi naye, na vile vile tumefanya kazi na mpaka sasa tumekuja kufanya kazi hapa na naendelea kufanya kazi. Natamani kuwa fundi mkubwa kama yeye, aidha nimzidi yeye, niwe na kiwango cha juu. Natamani kuwa hivyo. Kwa hiyo nawashauri wenzangu wanaposikia tangazo, basi na wenyewe wafuatilie waweze kuja kujiunga. Hii ni kazi haina kusema kwamba labda utamlazimisha mtu kufanya kazi, hapana. Ni kazi ya hiari, we mwenyewe upende uache, kwa sababu unapofika unapewa utaratibu. Ukishapewa utaratibu basi ni kufuata tu. Kinachotakiwa ni nidhamu kwenye kazi na vile vile heshimu kiongozi wako. Hata wewe unamzidi, ni kiongozi wako, lazima akuongoze, inabidi heshima iwepo kama kiongozi.
Sawa, faida gani ukiachana na hizo umezipata pia tangu umejiunga chama la UTA?
Faida nilizozipata ni kwamba cha kwanza namshukuru mwenyekiti. Mbali na hapo, kwa sababu baada ya kumfuata mwenyekiti na kufanya kazi hii ni mambo mengi ambayo na nimeyapata na nina kitu ambacho ninacho kutokana na kazi hii. Umeona, na vile vile nitaendelea kuwa na vitu vingi zaidi ya hivi, kwa sababu Chama la UTA ni kazi ambayo ina mafundi wengi wengi, kila design. Kuna mafundi rangi, kuna mafundi ujenzi, kuna mafundi kupaua, mafundi milango, kila kitu mpaka kuchora na ramani za majengo.
Sawa, fani gani unaitamani sana kuijua ukiachana na kupaka rangi?
Fani naitamani tofauti na kupaka rangi, natamani kuchora picha. Kuchora picha kwenye labda sehemu fulani, labda kuna kiofisi nitakiwa nichore, aidha kuandika maandishi na kadhalika.
Kwa majina naitwa Abdalla Juma Msonga, nimetokea Kazima, ni fundi. Pia ni mwanachama wa chama la UTA. Nilipata fomu kutoka aliyombo Bro Iba alinitafuta akanipa fomu. Nilivyojaza nikawa nimejiunga na chama. Kwenye chama niliingia kama fundi, ila niliongeza fani zingine tena kama kupiga lipu na tiles vingine. Yaani mabadiliko yangu toka nilipokuwa huko na hapa kuna hichi chama, yaani nilikuwa sieleweki, nilikuwa sijapanga, sasa nimepanga. Nilikuwa sina simu kubwa, sasa na simu kubwa. Yaani mafanikio tunayaona. Na mimi mwenyewe naweza kujihudumia mpaka sasa hivi. Chama kimenibadilisha. Yaani muda mwingi huwa natembea tu na kulala.
Okay. Sawa, kipindi upo fundi na wakati ulijiunga chama la UTA na sasa hivi upo fundi, hali ya upatikanaji wa kazi unaionaje kipindi upo mwenyewe na wakati na sasa hivi upo kwenye kikundi?
Mabadiliko yamekuwa makubwa sana. Kipindi nilikuwa kabla sijajiunga na chama, kazi zilikuwa yani zinakuja mpaka yani nimtafute mimi. Ila kwenye chama na nikupigiwa tu simu na kuja kufanya kazi. Na upatikanaji wa pesa yani umeongezeka kuliko kipindi nilikuwa napata 5,000, saizi 20, 30, yani hivyo yani.